Wetu wa zaidi ya miaka 70 duniani hapa, tumemaliza umri ulioandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo tuko kwenye miaka ya neema, ndio? Mimi na ubabu wangu, japo tunaonekana tuna nguvu, bado tunaimba kwaya, bado tunaongoza makampuni, lakini namshukuru Mungu kwa yote. Huyu mkwe wangu huyu, mjukuu wangu huyu ambaye alialika kuja hapa, alikuwa mdogo, wakati bado hajazaliwa, alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 3. Nikiwa mtumishi wa shirika la umma, nilitumwa kwenda kufanya kazi Mbeya, na mimi na mzee mwenzangu huyu tunapambana kuweza kujenga banda letu la kwanza. Kwa hiyo ili kuweza kuokoa pesa zile ambazo tunaambiwa inaitwa night allowance ya kukaa hotelini na kula kuku, sio? Nikafika Mbeya natafuta ndugu zangu ambao wako pale ili nibane kwao niokoe gharama za kukaa hotelini. Alinikarimu huyo mama. Wakati huo kulikuwa na mradi wa kujenga kiwanda cha sabuni Mbeya ISO na kujenga power station ya TANESCO, na mimi nikiwa kiongozi wa kampuni ya shirika la umma nilikuwa nasimamia ujenzi huo. Nachokumbuka sana, nilimudu kununua mabati, nikamudu pia kuchonga kitanda cha mninga, eh? Ndiyo. Lakini niseme ukweli, mkwe alinisaidia sana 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 sana, yeye na mume wa marehemu mume wake. Ndio maana mahusiano yetu mpaka sasa hivi hayataisha. Na mheshimu na niheshimu na wapenda wajukuu wangu hawa, sababu nimeshiriki kwa kila hali kushirikiana nao kama familia. Huyu bibi huyu tumejaliwa kuishi maisha marefu ya wanandoa. Na vijana, kama mpo na mnataka kuishi maisha ya furaha kwenye ndoa, mtafuteni mwalimu huyu. Atakayekuwa na nafasi ya kukaa naye akajifunza kutoka kwake, atajua kwa nini mzee Igogo amefanikiwa, na atajua kwa nini maisha ya ndoa ya furaha yana mafanikio. Na mafanikio sio kuwa na uwezo mkubwa. Mafanikio ni kuwa na amani kwenye ndoa. Mafanikio sio kuwa na sifa kubwa kwa sababu una uwezo, ni kuwa na sifa kubwa.